Hivi vyuo vya VETA vya serikali vina madaraja mawili. Kuna vile ambavyo vinajengwa kwa ajili ya mkoa, vinakuwa ni vikubwa zaidi, vinakuwa na mambo mazito zaidi ya kufanya, na vya wilaya. Kwa hiyo sasa hivi tunakamilisha ujenzi wa vyuo vya mikoa minne. Hapa Geita, Simiyu, Njombe na Rukwa. Na tukimaliza humo tutakuwa tumebakiza mkoa mmoja tu ambao hauna VETA ya mkoa, na mkoa wa Songwe, lakini fedha tayari tunayo kwa ajili ya kukamilisha ujenzi huo. Kwa kikubwa ilikuwa ni kukagua tu ujenzi unavyokwenda, kuangalia maendeleo. Najua hapa walitakiwa wakamilishe kazi tarehe 30 mwezi huu. Kwa hakika hawezi kukamilisha. Kwa hiyo inabidi tuangalie ni timeline ipi tunaweza tukawapa, lakini overall naona kazi inakwenda. Kumekuwa na changamoto kwenye site hii. Mwanzoni kulikuwa na mkandarasi alifanya kazi, kukawa na dispute kubwa, mambo yakashindikana, ikabidi kuachana na mkandarasi huyo, na mkandarasi tumeachana naye, lakini naye anadaiwa na watu walikuwa na supply. Kwa kuna changamoto site hii, naelewa kidogo kwani tumechelewa. Kwa hiyo tutarudi tena, pengine mimi au naibu waziri kuja kuangalia maendeleo ya kazi. Tunatarajia, mimi naamini pamoja na timeline iliyoko na wataalamu, mwisho wa Novemba tutakuja kukagua na tunatarajia tukabidhiwe majengo tayari kwa kuanza walau kuanza kuendesha kozi. Kwanza nimeona changamoto kwa jicho langu mimi mwenyewe, nimekuta tayari walishaweka X. Kwa mfano sehemu za milango ambayo ilikuwa haijakaa vizuri ameshaweka X, na milango mingine inaondolewa kurudishwa milango ambayo inatakiwa. Kwa kiasi fulani nawapa heko, tusiwe tu kuja kukosoa, nawapa heko kazi mliofanya. Niliagiza na nashukuru kwamba management na wahandisi na wataalam kutoka Arusha Technical College ambao kwa kweli ndio wanatupa consultant service watakuja Simiyu, nimesema waje na hapa vile vile. Kwa sababu hiki chuo tutakipima kwa hizi kazi ambazo sisi tumewapa. Kama kazi ikienda vizuri tutajua kwamba hata wanafunzi tunaowapeleka kule wanafundishwa vizuri. Kazi ikienda vibaya itatupa mashaka kama kweli management ya chuo ina uwezo wa kuendesha chuo kwa namna ambayo itatoa elimu inayomsaidia mhitimu wa pale. Kwa hiyo kazi hii wanayoisimamia ni kipimo, na mimi natumaini watafaulu vizuri ili na sisi tuwe tujivunie chuo chetu. La kukiwa na mapungufu makubwa sana, na sisi tutachukua hatua ambazo ni kubwa sana, kwa sababu wajibu wetu ni kuhakikisha kwamba elimu tunayotoa kwa vijana wetu, watoto wetu, kwa kweli inakidhi mahitaji, na hatutarajii wale ambao wanafundisha kule wakipewa kazi kama hii wakija wanashindwa kuisimamia. Kama wanashindwa kuisimamia, maana yake hata kufundisha kule hawezi kufundisha vizuri. Mimi narudia tena kusema vyuo vyetu vinapofundisha watu tunatarajia wahitimu wawe wazuri sana. Kwa maana hiyo, kama ni chuo cha ufundi kimekabidhiwa kusimamia kazi ya ufundi, ile kazi ikiwa shagala bagala inatutia wasiwasi kama kweli wanafundisha vijana wetu vizuri. Kwa hiyo tunataka tuone usimamizi unakwenda vizuri, na chuo chetu cha ufundi cha Arusha kisimamie kazi iende vizuri. Hapa sina malalamiko sana, na hata kaimu mkuu wa chuo chetu cha FTC Sengerema ambao nyinyi ndio conduit ya kuleta shughuli hapa, nadhani mwambie hata mkuu wa chuo kwamba so far naona kazi inaenda vizuri, na ningependa wakuu wote wa chuo wafanye hivyo, na mkifanya vizuri tutawasifu. Sisi sio kazi yetu kuja kuwalaumu tu. Mkifanya vizuri kazi yetu ni kufanya nini? Tunasema heko. Kwa hiyo hapa kwa ujumla wake, labda mafundi hasa wale wahandisi wakija watuonyeshe mambo mengine, kwa kiasi kikubwa nasema heko kwa kazi ambayo mnaifanya hapa. Kwa Arusha, kwa chuo cha ufundi Arusha, nikichanganya hapa na Simiyu sisemi heko. Nataka nione wabadilike, kwa sababu wasipobadilika tutawabadilisha, na kuwabadilisha kuna namna nyingi sana za kuwabadilisha, na singependa sana kutumia kauli za namna hii, kwa sababu ningependa watu wawe na ujasiri wa kufanya kazi.